NipeShtundu.
NipeShtundu. In fact, unapo upewe king size.
It's hata king size ni underation.
Bong.
Hata nipe kikuonje.
G-bag.
Nizoze tulijikill tu yani.
Man say it's been there. Hata try kusema it's been a long time. It's been.
Tulitake a break from Shtundus.
Yes, Ibadans wenye wako bado on YouTube.
Naonanga mkisubscribe. Good job, good job. Shukran.
Still.
As in mpaka mu feel guilty like we ain't dropping shit. But kuna subscribe.
Yeah, plus I feel like YouTube imekuwa like primary app ya Kenyans, you know? Like default.
But Kenyans don't like censorship, so be careful on YouTube, man.
The scared Kenyans who never say shit about shit.
We like by the talking smack. Unaona Twitter, hata TikTok. Kenya tunapenda kubonga smack. Why?
I feel like si ni wale wasee tunangojanga ikwe highlighted. Ikwe put out there for discussion.
The worst thing you can do, the worst thing you can do is attack Kenyans.
Then we go for the jugular now.
Because you don't have a Kenyan culture if you just attack Kenyans.
Or that. Like I mean the way tulishasemanga wase ucheka cheka jokes za kina Abel ni mafala. But we just needed a tweet. You know?
Saka tweet watu wako like, oh, kumbe unaonanga pia.
You see what I'm saying? That's all we all need. That's what we all need.
Because Abel anaweza fanya more than kuredo ma story fulani. Unanipata?
Ya kustorytell your design.
Anaweza do more. As in, but kuna episodes zingine pale Spotify, Apple Podcasts, AfriPods, suku available every week huko.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, we always removing content, you know, make go listen. Mm-hmm. So, how you been? Najisikia tu kuwa rando. Speaking of Abel Mutua, mimi nataka kuambia Phil. Mimi kama mswati. Sasa cause we'll never know what happened between you and Kate Actress. Cause we'll never know. Tutolee tu film.
And we don't care.
Yeah, hatujali. Tunajali cause unajua si ni haters, tulikuwa tu tuseme tulijua tu. But hatujui, so hatuwezi kuwa tunajua tu. Tunataka film on exactly that. And we will know it's exactly that because wewe ndo umeidirect and produced.
Because na get kwa sababu
Mm-hmm.
tunajua kuna authentic stories in our country.
Mad.
For you to just kutekea kitu theatrical. Tume do theater, tunajua kitu theatrical. Kuna don't over dramatize. Hata Butita anaanza kufall into that. Mimi nakwambia nilikuwa napenda Butita juu ya kuniambia stories za Kariobangi. Kariobangi. Yeye tokanga.
D.
Bangu.
Ni bangu.
As in kuna venye kwa piga zile jokes za Churchill about wale watu wa Bangu wanakubongesha na watu wa nini wanakubongesha unachoka.
Mm-hmm. A group of schools.
So basi group of schools. As in kuna some realism in just authentic shit.
Yeah, I agree.
Don't try to make a script feel fictitious or feel ni kama una try to over dramatize. Unapata?
Kwanza kuweka ti makarao, magan, wa aje bro.
Yeah.
Na tuko tu na normal, as in kama sahi kuna tu normal lives.
But
Unakumbuka
Anachukua vitu zake, huh?
tukisema ka Bedsitter Chronicles.
Yeah, kina Super.
Vile, na huyo dem AC.
AC.
The way it was so relatable.
Yes, it has a, until they also started being fictitious in the script.
Yeah, and overly dramatic.
Yeah, you don't have to go down that lane.
Yes, I also agree. Njoro wa Uber type shit.
Yeah, you kitu iko over dramatized.
Type shit. Mm-hmm.
But siku hizi wanaanza kucatch mark, wanaangalia kamera njoro.
Because we are just critics and we have nothing else to do with our lives to get
No, as in mimi kuna feeling yenye nataka film zetu zifike na zinaweza. Ni kitu kidogo tu imebaki.
realism.
Kuna vile tunaweza fika tuanze kucompete sasa on the big stages. Achana hata na sijui Africa, achana na Africa, big stages.
Yeah.
Waese washanaili shit. Ndio maana adulting inatubamba tu.
Wachana na Wanaija.
One
Wanaija kitu nimeona wako nayo ni drama. Unajua drama?
na hiyo drama ndio sasa inakujanga kwa realism inakuwa ina feel Tyler Perry.
Oh, yes.
Hakuna kufunikiana by the way, kwa sababu tumefunikiana for too long, hatusaidiani, hatu move.
Ina create mediocrity, man.
Hatu move.
Mm.
As in, so anaweza do more, because Tahidi felt so real and they were behind the script.
Yes. Yes.
So it means they can nail a free flowing story yenye tu ni hatari.
And then tunasema me I'm picking on you guys kwa sababu nyi mshajitoa kwa hii gatekeeping ati ya kungoja fans. Sijui nyi mmejiestablish. Mshajua what works for you people and what works. Hii mambo ya kusend links, you do your own production, nini nini.
Tuna understand by there hatuwezi ask for mproduce, mfanye ati nini production ati ya mpaka mfike point ati mna release production zenyu on a streaming platform nini. It's too much to ask for from you for now.
Yeah.
The links are just working okay.
Yeah.
Unapata?
But the storylines.
Kayo film mpya niko hesitant kubuy link. Sijui si mtu drop kuna trailer mahali.
Hata mimi I think nimeiona.
I need to watch the trailer also. Cause na feel ana wanaweza to save tu. Oh, na kina Njoro wa Uba, as in some productions that kuna tu kitu kidogo tu.
Imebaki.
Kidogo tu. Na hivyo. Njoro wa Uba ni international.
Real life shit is what we asking for.
Inaweza putiwa hata kwa DStv na iwatchiwe with subtitles.
Iko. Iko.
As in nasema kwa hata wazunye kwa channel zao.
Oh yeah.
Tunajuanga hizi ati hizi ma programs za kwanga pia regionally constricted.
Yeah.
Hata kuna vitu at Netflix, ukiget Netflix sijui gani ndio unai unlock.
Premium or something.
Kuna some hacked versions of basa kuna watu wanatumianga ma VPN.
Oh, ina depend na area code.
Unapata? So unaweza do hivyo, alafu so unacheza na location yako upatikani, unapata? So unaweza cheza na kiwewe, unapata?
Yeah. Yeah.
But basically kuna ka culture fulani tuko nako, hata mahali tumeanzia tu, kuna culture fulani tuko nako kakupenda kuwiz, hatutaki kuambia na uriale. Ni hard wa Kenya kuambia na riale, but on the front of kuatakiwa we are very ready. Unapata? Tunaweza, by the way, we are a united front, but we need to like sit each other down kidogo. Kuna venye tu hatuambiani ka ukweli kidogo.
Watu watakangi hiyo. Kuna malisi udifa. Nika useme Charisma si msanii mkali.
Wewe umekuwa unasema hivyo for the longest.
You know?
Najua it's your opinion.
Kuna wasi wataka Matthew, but tukikaa tuchambue, you find mtu alikuwa anasema ukweli.
So unataka kuniambia sina noma my guy. It's tricky. Juu mi vile nijua ngoma ameandikiwa pia I felt ish ish, but I was like he's a singer, wa singers waandikiwa mangoma.
Shidangu kwa hata na sauti yake. So I don't feel like it's any song atadu. I don't feel like he can sing. Maybe aja explore kurap, unajua? Maybe kuna other forms of artistry aja explore. I'm putting it out there.
Ama ni genre, anaweza imba reggae hivi.
That's what I mean. Maybe genre, as in, you're not a singer. Maybe you're an actor. Maybe you're a model. Maybe you're a rapper. Unajua? Uja explore tu. That's one of. Like kwa Kenya kama ni mtu ati wanapenda, mtu ameacknowledgewa na watu, inakuanga bitter pill to swallow. It's a bitter pill.
Kumwambia kwa ukweli kidogo.
Kwa kweli kadogo tu, kusema mwafa na bo. Kwa kweli kadogo tu.
But then ignoring Ian.
Kwanga on low energy mbaya.
Una ignoring Ian.
Ni kunyonga.
We. Hawa ndo tulianzia shtundu.
Unaona sasa hii kitu nimesema sasa hii, utachekiwa say hapo hivyo kwa comments. Wakikam hivyo vile nakwambia battalionized. Waanze kutuchambua sasa sisi, kutuambia oh hata tuko visual, oh show your faces, oh we shall be here.
By the
Kenya usikane tabia.
it makes sense.
As in, ati usiingilie kitu hao wana feel ni noma.
Because for example pia I make sense watu kupigana Twitter juu ya mambo ya sijui consent, sijui feminism, sijui nini, na ikifika taarifa ya serikali tuko on one front.
Yes.
I make sense. I sit well.
Na hiyo story ya consent, go to Spotify, tutafute tu. You'll find our views.
Yes.
Tafuta actually hiyo nini? Episode title. Con
Underscore. Send.
underscore sent. If you know, you know. Kama ni smart utaipata. Kama si smart probably ufai kuona pata hiyo episode, so let it go.
But basically kuna venye hatuwezi kuwa united on one front na other fronts hatuko united. Inafaa tukuwe na some code, because it's hard even to define a Kenyan out there.
Yeah.
Ukiwatch ma vlog za wase wenye wanajaribu kudefine wa Kenya, it's very hard. Wanatrying tu kujump around words. Na ile siku Daniel alikapoa jollof rice. Kijana bana, ni bana. Akaambiwa azitesa, akatesa, akatesa, akapewa pilau. Akasema hii iko probably from Kenya. Fake ass jollof.
Yeah, 'cause anyway, pilau si jollof. In our defense, pilau si jollof.
As in point. So na show point ni inafaa tukue tuna scream hivyo instead of kugo at him at wewe unakujanga sana saa zingine wewe. Wewe pia wewe ni nini wewe?
Yeah, hadi that's why nilikuwa nakwambia kwa the other point tukiongelea maandamano, eh.
Emotional.
Ufeel hiyo niko emotional. And si kwa ubaya tu ushago kwa hivyo ka ule mse ati juu mtu amesema bullshit, sasa unaambia mtu ati unaniita bullshit, bra. Listen.
I think it's not that. Maybe hypocrisy.
Well.
Yes, Shams.
Wewe unaita hypocrisy.
Yeah.
In what light?
In the light of, yeah, when it fits you.
Ya kukua selectively outraged. If it's at my door.
Yeah, kama inakufit ndo utazua. Kama if the shoe fits, sort scenario.
Yes.
You're selectively listening and selectively talking.
Na Wakenya wengi uko hivyo.
You're selectively outraged. As in basically, kama sijui, unless we are walking contradictions kama Kenya.
Ama ni shida tu ya kukuwa honest. Do you feel people have an honesty issue?
Yeah, inaweza intertwine na pia hypocrisy. Yeah, because mtu hypocritical hataki kuwa honest tu. Una pretend most of the time.
Then it's that. I don't think it's being emotional. It's that. Kwa sababu tukiangalia deeply, Case and point, history ya umdem wa Vietnam. Nduta. Kuna mse alikuwa anajua hata Nduta ni nani.
Yeah.
And deep down probably nobody cares, you know?
Yeah.
But sasa juu imehit the streets at Twitter, kila mtu anataka kushare an opinion about it. Kila mtu anataka kila mtu mwingine akuwe concerned. Kila mtu anataka, oh, life stop, government stop. Kila mtu ako na version yake ya hiyo story. Who is Mizu? Ataingia hapo ka bot, but the beauty.
Yeah, that's better. Yeah, that's better.
Unanipata? We were just chilling. Unajua si ati Nduta ni some online sensation. Literally hata as in, hata nilikuwa niseme, out of everyone who's spoken out, who actually knows this chick? I've not seen someone saying, hey, mimi najua mdem.
Juu ukisema utashikishwa.
Na ukweli alikuwa anatafuta job. So sure kwa nini no hauko Vietnam?
Say, we are that black. Tunaogopa kusnitch.
Hapana, we are not black. Ukweli ni wasi wanajua huyu dem hata wako kwa mtandao, hata hawajui kaa ananyongwa ama anyongwi.
Walai.
Sisi mtandao, sisi tunatakanga tu nini tea. Tuipoeshe, isongeshwe kwa hii cup, ingizwe kwa hii cup, ingizwe kwa hii cup, ingizwe kwa tuipoeshe mpaka ipoe, to make sure tumemalizana nayo, imepoa, tumeifungia hapo.
Birika. Ni chain chain, ni chain chain, ni chain chain.
Remember me telling you Khalif Kairo is a scam hata before nijue. Na si ati ilikuwa kuhate, ilikuwa tu kuangalia sense. Huwezi kwa 26 years old na hamna pesa kwenyu na umemake it. Huku si huko, huku si huko, huku kwetu. Like we know our country, we know ourselves. It doesn't work like that.
Yeah. Oh, hati.
But yeah, basically.
Juu ya kufunikiana. Mpaka sasa watu wanasema oh, ati nini nini, lakini mi na support hiyo, wasawa mchoree tu. Waache afanye mambo yake.
Nani huyo?
Huo Khalif Kairo. Now that I come to the realization that you can't just scam your way to the top or whatever he was doing. Unapata? Or sijui lie your way to the top.
Yumbet.
Or fake it till you make it to the top.
Or yumbet your way. Yumbet ni hapa kamdomo.
Ishi reality bro. Ishi reality bro.
Na in real sense, Wakenya wengi also what I've noticed, ama ni wase wa Twitter, yeah?
Kuna hii word tumelearn juzi.
Yeah.
Mimi ndo nimelearn juzi actually maybe. Frugile, sijui frugile, sijui nini.
Frugal.
Frugal. Hiyo si ati wewe ni mstingy.
Yes. Una spend on the necessities.
Yeah.
Una need food, una buy food.
Uko na ganji, lakini si lazima ati utembe uko tu una Uramaiza.
Ukwe spendthrift. You don't have to be a spendthrift or a miser.
You just living the way you could have lived.
Yes. We unalipanga tu bills.
We don't have frugal people in Kenya.
Yeah. Kwa lifestyle setting, yani you mean? Ama hata financially.
Yeah, as in ka wako na nyuki, sijui wapi.
Wazungu.
Watu wanaishi hiyo maisha bado hauoni wakiwa flashy, wako na ganji. Wako na ganji, si ati nini, si ati wanashindanga kwa ma take out ama wanashindanga kwa ma restaurants, unanipata? Na. Hao watu wanaishi tu maisha necessary, wana farm, wanapika na bado wako na ganji.
I think wase wengi wenye kwa hivyo ma spend thrift, eh? Low-key naonanga inatokana na trauma ya kulack.
Kukosa.
Yes. Na Nairobi iko most affected. Kwa sababu most of the people in Nairobi, wengi wao walikujanga job. Whether it's your grandparents, whether it's your grandparents, whether it's your parents' parents, whether it's you. No one lived in Nairobi. Who lived in Nairobi?
The Masai.
Oh yeah, maybe hao. Sasa like I think ndo maana hiyo mentality ni kubwa huku sana. Hiyo ya kumake it.
Ilikuwa swamp, wanakamkulisha manini zao, makattle zao. Kulikuwa kuna mea nini? Tara. Tara ilikuwa inameanga huku hivi kwa maswamp, huku hivi Mathare, Allsops. Hizo maeria kuna swamps. Kwa hizo swamps tara ilikuwa inamea. So akikaa wanaingia na mapango kwa lala, wanakata cha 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 cha. Wanapea mang'ombe zao. Wamekaa sana makeja zao, wame set up shop, wamekuwa hapo hivyo, unufi set up shop, wamechill. Wanalisha manini zao tara. Sasa hiyo cool waters ndio ilibamba mzunya, akaona kunaweza cheza tu na rada hapa. Hii ni area poa kwa capital cause hakuna jua mob. Cause Kenya apparently kuna jua design, but Tanzania kuna jua kutushinda. Mu feel hivyo. But basically akona hii ndio area. Sasa unaona tara sasa ingemea tena. Watu wakaanza kuset up shop hapa pia watu wengine. Cause sasa ukiangalia basically hata ukiona ule huyo msee aitwa Donholm, huyo msee wa Donholm. Huyo msee alikuwa sijui anaitwaje Peter. Anaitwaje huyo buda wa Donholm? Nimesahau jina yake, huyo mzunye.
Yeah, he had a name. I know who you are. We talked about it also.
Huyo mzunye ye aliona mpaka vile aliweka ma livestock hapa hivi vile ziliatakiwa na hizo manini ma pest. Haikukuwa area kuweka cattle area wa Masai wanajua hivyo, wanajua kuna area wanaenda kuchill na macattle zao, kamuku ni kudishi tu matara na manyasi na nini. Ilikuwa mpaka ukienda area ka savannah, Savo, savannah grassland ilikuwa hapo hivyo doni. Area ka hizo Savo kwa kulikuwa gana like mpaka ma animals na mwokivo, ma wild animals kwa na mwokivo.
Ruai ruai huku. Utawala.
Kuna time hadi ati kuhunt Kenya ilikuwa tu legal. Kulikuwa hadi na umse wa Zima, the Zimmerman person who was doing that thing ya kutengeza mahide nini.
Yeah, tuliona inaitwaje hiyo kitu?
Taxinology, sijui taxi what knowledge, taxon, sijui tax what.
Taxonomy.
Is it taxonomy? Tax something, hebu confirm. It was something. As in form ilikuwa mpaka wazungu wanakamkuhunt huku, wanafanya hizo ilikuwa inaitwa game, wanaona hiyo rada kwenda kuhunt. Wana hunt nini nini. Si ati kuua tu for ati ivory ama nini, ilikuwa ya like sport fulani na si kila saa. Unapata? But wazungu pia ni nani? Yaani mamblane wakakama wakafanya tu sana pia wakachoma. Sasa kitu ikaisha. Siku hizi unaweza fanya tu ya pet yako hapa hivi museum. If you wanna do for your pet kidedi itengezwe, ukuwe na hiyo kitu kejani, kihide ama kikichwa tu, umehang mahali kama wazungu vile wahangingiza madia na maantelope hizo za masijui nini. But basically hii area ilikuwa yetu kukaa ukweli. Watu wakuwa wanakaa hapa.
Hatubikenda.
Unadu?
Kula hiyo seed.
Sikana unakula seed ya tende.
Acha tuone itamfikisha wapi.
Si uchukue tu.
Siwezi mreach.
Kenda kama
What is it, Mizu?
ameiacha. Si ndio?
Oh.
Yeah.
Yes.
Aha. But basically hii area ilikuwa yetu ya kukaa. Hii area ndo tumekaa kukaa ku pretend sasa.
Nairobi.
Na by the area mimi na feeling iko very, niseme nini, very unsafe.
Kuna ka vibe.
Naogopanga sana Nairobi. If whatever happens huko hivi majuu happen ka Nairobi, kama hizo natural calamity, kama Kenya ni kiserious, a lot can go down.
Yeah, because it's not even that big. You know, that's also what I usually think.
Shida ni the topography has not been respected. Unanipata?
Yeah.
As in kwa kwambia hii area inafaa kuwa mpaka na makanal. Tumeijenga mpaka design tunajua where it's sloping, where nini. Si tumefanya tu vitu fwa, ndio maana kuna flooding. Vitu tu ni fwa.
Hello Chiromo, babe.
Fwa. As in it's annoying. Hata tao ina flooding tu kidogo hivyo. Inda wapi kuna flood tu.
Juu tena si ni wachafu.
Pia
So ma drainage na kuelewa. On top of hiyo kufanya tu hivyo vitu pia kwa uchafu unajua tutilii maanani.
yes. Yes.
So drainages zimejaa tako.
Mosiria anafunikia tu watu. Ati anakushika na kupea warning. Unapea msee warning nini bro?
Na hata yeye tulishashuku quality of work. Unajua we need Doge type shit.
Msee ni mlaina. Ule msee alikuwa ameshikilia NMS alikuwa mbiad. I respect that person who had NMS, Nairobi Metropolitan, when Uhuru was there. I respect that guy. Nairobi was at least in order, or he was trying to put order. Angepewa miaka zingine 5, wallahi angeka hii area order.
So ulikuwa umeniambia kulikuwa na city plans.
Hey, they're never respected.
Kazi ile market zilitengenezewa hawkers, hawakufollow nini.
They are never respected.
Hiyo ndo kitu nasema, like sijui mbona tunakuanga ni complacent.
Hata sijui.
Like namaanisha kuna vile kitu inafai work.
Yes. To some level, as the citizens, tuko na complacency fulani pia. Na pia tunalawasa wako na complacency.
Acha nikuchekeshe.
But remember hypocrisy bado ukitalk about that.
Kuna kitu inaitangwa Disability Act. Lenye apparently kila county inafaa kuwa nayo among its policies. It's a policy document, yeah, that guides on rights of persons with disability socially of course ina cover employment. Politically na everything else tunakwanga same. E Act, almost all counties have it on paper. But you go to a county, unapata, okay, maybe let me give you an example. Kuna a provision that all public offices should be accessible. Not only public spaces, public information should be accessible. By information I mean notice board number one, kunafaa kuwa na brailled documents, kunafaa kuwa na large print.
Notice board. Braille. Na kuna pesa hii kitu inatolonga na serikali.
Yes, kunafaa kuwa na audio for all this, right? Tell me why utaenda mahali unapata NHIF iko second floor. No provisions for disability whatsoever. No sign language interpreters, no brailled documents. And this is a basic service, right?
Mall
Evil. And then the gap that's existing between the document being there and the situation being the way it is ni tulishakuwa okay.
implementation.
Bora iku affect, keep it moving.
Ubongi.
Bora i affect huyu, keep it moving.
Until it knocks on your door.
That's now our problem, ndo mi kitu nasema.
Kenyans.
Angalia hii situation ya gava. The government being messy. Time ya Moi, the government was messy. Tukamalizana na Moi, right? Tukaingia kwa Kibaki. Okay, less messy for like some 5 years. The second term was messy.
Very messy.
Tukasema tu, and I don't know how we reacted. We were just okay. Juu haikuwa ina affect mtu hivyo sana. 2013, 2017. First term ya kina Uhuru na Ruto, bang! Waliingia na bang. Hadi wanavaa matai zinafanana, wanafold mashati. Tulikuwa tushajua this is the future.
Wanajenga mastadi kwa akili zao.
Hata baba hakustand chance hata ya kusema ameibiwa. 2013, 17.
Mwambie hapo unatupima.
Yes. 2017 ndo tukarudi kwa hiyo mambo hiyo. Yao, sijui handshake, sijui. It's like tunakuanga tu vitu tu zi happen, but we are not key players and we don't do anything about it.
We are not conscious enough to even build even a case.
That's the word. That's the word.
Because hata lawyer ndo aende hivi akudefend for like months and months, ana build case. Anakujua probably better than you know yourself at that point.
That's what I'm saying.
Ndio kuna msanii alisemanga lawyers ni kama molds. Akiamua kukupeana bro umeenda. Yeye anajua.
Ndo maana you have to pay these niggas. Juu ukianza kunilipa vibaya, I just stop being your lawyer na nipeleke the opposing team. The who?
Unafinyiana tu, juu ni mabeste zako at the end of the day.
Yes. And I'll sell information to them. But tunafaa tujicheck hapo.
We don't know how to build a case as a country because tunaanzaga moto hapa inazima, tunaanza moto hapa inazima, tunaanza. We can't build a big bonfire and just burn out this nonsense because we have some nonsense in our country, as in it makes sense.
Yes. Alafu mtu akisimama aseme before majority wa come on board. Inakwanga, umse, cancel, cancel, cancel.
Ka for example, kayo story ya Nduta again.
Fine. We
Ati yo alienda Ethiopia, akapitia Ethiopia. Story ya jaba. So unataka kuniambia ati Ethiopian airport ya Addis iko na ati less security kushinda JKIA.
yenye tunaishi kucomplain about.
Hii JKIA yenye ati iko nyuma ya airport ya Tanzania. Hii JKIA iko nyuma, iko nyuma. As in JKIA iko nyuma, in technology iko huko ina leak mpaka huko juu ina leak.
Kajaba. Hiyo ni jaba na uongeze tende juu. Ishikishe hiyo jaba.
Wongo.
You see?
Wongo.
Lakini saa hii ungeenda tupeane hizo sentiments. We ndo the enemy.
As in tunapendanga tu umesema once something gets online and it's hot, we want to pass the tea around and make it sweeter and sweeter. Naeka tangawizi, wewe unaeka sijui masala, mimi naeka sijui nini.
Nimekumbuka.
Tunaweka, tunaweka.
Kumbuka Sakaja akilaunch Dishi na County. Watu wenye walikuwa na try kusema kitu haiwezi work, eh? You are getting all the negative feedback ya online.
Nyamoni watu wanakula at least.
Yes, at least.
Nyamoni watu wanakula at least. Hata kuna episode inaitwa at least. Kwa hapa kama shtundu.
Yes. Yes.
The at least mentality in our Kenyan minds.
Wani ni 5 bob.
At least. At least.
Tukatry kuuliza Baba Shams, tukatry kuuliza na hizi gari.
Oh, mizu. Kula tende.
Tukatry kuuliza hizi gari zitafikisha food on time kweli? Na mbona hizi jikoni zisikue kwa shule?
Tukaambiwa tuna
But hiyo time ungekaa wewe ndo uko off. Juu watu wanatakanga to agree, like to agree, si wote as a majority. Tuseme oh, tuseme unajua? Hadi hatuambiani ukweli. Kama again another example zangu hata ni endless. Tukasema ngoma ya Kardinali ya Maproso ni mbaya. Hiyo ngoma si poa.
No, na we ni fan.
Si ati na hate. Unajua hiyo ndo actually hiyo basi ndo shida ya Kenya. Like nikicritique si come from a point of ati sikutambui.
Na question tu kitu fulani.
Actually mimi ndo nakutambua moja, unajua hii si kaliba yako. Unapata?
Hata msanii anafaa kuona ni sas akidrop muziki kila mtu ako hapo kwa comment fire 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 fire. Kwa mtu anakuita kana akamwambia mimi naona hapa hivi ungedu hivi. Anakucritique tu. But utakuwa like umse huku wa hater, umse apendangi wasanii wa Kenya wapande.
Dyana Cods akatoa Set It, mimi nikasema Set It si ngoma hivyo kali. For both Dyana Cods na AJ.
As in wewe umeona Dyana Cods on her best. Tunapenda Dyana Cods as in hata on album mode.
Yes. Nimesikiza AJ. Nimeona AJ pia ni mbad. Lakini sasa sasa hii juu hii song ina suit a majority, na majority ya watu na watu wako down ki kyongs.
Nakukam.
Hata umeniteach. Shida tu si kukam. Ni ka mindset.
Kama mindset ka ushamba.
Ka mindset fulani tu watu wanajiekeleanga.
By the way, kuna unaweza pata msee mwingine ako huko hivyo Kitale, huko hivyo, huko hivyo na kona akili nyingine teke teke.
Noma.
As in mpaka kibonga hivi unashangaa wewe umekuwa Nairobi, nakwambia du, mimi nimekuwa tu huku hivi. As in mpaka unachoka, unaweza ona huyu msee anaweza digest information teke.
Yes.
It's not a matter of location, it's a matter of a mindset that utaki mindset yako ndio kukam.
Yes. Yes. Kama wase uko ushago na waonangi need ya kukuja Nairobi. Geniuses.
Very as in kuja kuvisit hadi.
Talk to those people.
Au kuja hata kuvisit tu wanatoka Nairobi. They come here for a month and leave. Si ati wamekuja huku kuishi, kutry kukua. Unajua hiyo kutry kukua watu wa huku imefanya mpaka mmedevelop culture hata ikoje exist. Haija exist. As in hatujai kuwa watu wa kubuy duka, ati tunavaa tu maduka huku nje. Juu siku hizi hadi mpaka nasikia Gikomba iko on the verge of hata kuisha hata.
Yeah.
As in tume lose mpaka the thrifting culture yetu, mpaka itabidi sasa watu wa kushona waingie wera tushone nguo tu zetu. Juu sasa
Hata zile chuo ulikuwa unadhani ati unajua wadhi, hakuna hizo chuo.
haziko, naona tu ma buildings na mkanga huko hivyo siku hizi.
Yes. Nataka wase wanauza, quality ilishuka down bad, as in naweza, yes.
Mchinko alisha infiltrate. Siku hizi unajua kitambo kuitwa ngati tu mwana Mrs. Okonga. Nini professor alikuwa anatuambia ati ilikuwa inaitwa Thatcher's Closet. Unapata?
Yeah.
Thatcher's Closet because wako na believe it's what Margaret Thatcher would have worn in Britain, but sasa it was on a second closet. Unapata?
Na kitambo mtumba ilikuwa top.
As in nguo unafua haiharibiki.
Top.
Nguo.
Yes.
Si nguo unavaa inakuwa tumbo cut. Siku hizi kila mtu sasa anaanza kucrop kila kitu. Juu sasa wachinko tulete. Unajua wachinko ni wafupi. So kila kitu inakaa gani ni fupi. Si hata nguo ya juu ukiona mikono na hapa chini kwa hem, una feeling tu kitu nitoshi.
Especially viatu. Yes. I agree.
Unapata?
Yeah.
Stature yao si kaa yetu.
Yeah.
Au ni wa short wengi wao.
But damn. Umeniambia ni complacency. Like unakuwa tu okay na mediocrity. Hata si mediocrity, tuko below mediocre.
Hadi kuna watu walikuwa na exist hii Nairobi, sisi included, wenye waliacha hii mambo ikaendelea tu.
Yes.
Ikakuwa perpetrated tu.
Yes.
Hata amwambiani cheki asa na wewe mnachoma, nyinyi mna join tu pia wengine wenu. Wengine wamekuwa, wengine wetu wenye walikuwa hii Nairobi bado wamekuwa absorbed into that culture sasa.
Ndio maana watu wanaweza kubali tu kuuziwa ati makebab chafu. Unajua it starts with us kwa sababu wewe ndio ufai kuona kule hiyo kebab.
Tao ilikuwa ile unaenda kula chipo kuku.
Yes. Si smoky.
Sisi street food iko mtaani.
Yes. Hakukuwa na smoky tao. Smoky zilikuwa where I remember there were smokies. Unaona kama ile street ya Edge, Rumors, hiyo street itwaje? Club Rumors, Club Edge, zilikuwanga zimefuatana.
Moi Avenue. Ni Moi Avenue.
I think ni Moi Avenue, mali kuna Ibrahims.
Ni Moi Avenue.
Yes. You'd find mali kuna maclub club hivi. Si ati ni mse wa smoky. Ni mse hiyo day kaka Friday hivi amekuja kuchoma. Na umpatangi.
Hata Westili. Hata Westili kuanga hivyo.
Yes, ulikuwa ukipanda club, by the time unatoka atakuwa umekaa 2-3 hours. Huo mse ashauza, ashaishia home.
Ashaishia.
Akuko ati BS ati
Ati mchana kwa hapo
kati ya smoky hivi kat.
zilikuwa mtaani, mtaani.
Wakaanza na smoky na mayai. Wakaanza kuleta hizo makebab chafu chafu.
Imagine sa out of that Charlene, siku hizi hata huwezi pata decent fast food yenye inauza tu nice kuku, nice chips, nice kebab, nice smoky, nice sausage, like basic fast food.
I support. Yes. I agree. Uwezi? Chipo yenye unachotewa na hiyo scapula ni kama huyo mtu anasikia uchungu. Na already ni 150.
Ndio maana machain mob zinadunda basi za mabiska hizo.
Haya, another behavior ikaanza tu upuzi. Ya ati mimi napita nje ya place ya chipo, unaanza kunimarketia.
Mmefanya huo Ochi amekuwa marketer.
What the fuck happened? Hakukuwa na kitu kaa hiyo. The best marketer ilikuwa ule mse wa Pepinos. Mwenye alikuwa anasimama hapo hivyo.
Maybe ni alianza kuperpetrate, maybe ni kengele yake.
Hapana. Siwezi mblame kwa sababu it's what I'm saying.
Juu hadi wenye wako nje ya makeps siku hizi wako na kengele.
Sikatai, but at least ya umse yake ilikuwa ina make sense as like a drive.
Imagine this culture, eh? Tungekuwa tu tume maintain the fast food joints, unanipata? Tume inherit, tume si inherit, tume grow a very big population ya Somali people, unapata? Hata I think they're a tribe in Kenya right now, unapata? Sasa wangekuja na hiyo rada ya ma restaurants, because they are handling their restaurants so well.
Yes.
They're so good at handling their restaurants.
Do you think ni juu ako na cash flow?
No.
Me, I think
No, mi najua ni nini, nikwambie ni nini? Nimekula Eastleigh tangu nikuwe mtoi. Unajua? Ase wanajua kuhandle food for masses.
yeah.
Mnaweza kulanga sinia na mkui wagonjwa.
Yeah.
Unapata?
I hear you.
So as in
Mass production yani ya food.
they know. They know how to handle mass production of food. As in ni wa seamless. Alafu inakuanga tamu bado. Unanipata?
Yeah.
I've seen it with pia Wakenya kadhaa kama wakina Osewe, unapata? Mama Oliech, kuna Wapek, Jalango.
Wapek.
It's for mass na ni tamu. Hizo sasa zingeongezwa, unanielewa? Alafu sasa ikue tao unaenda kuhave hizi mafood hivyo. Si ati nje ya hizi maeria za kukula mpaka kuna wase wa kuuza.
Mahoka watolewe town waende area moja ya kuhawk. Hata tourist akikama anajua ile ndio area ya kuhawk. Unanipata? Madinga tolewe tao, hatu need madinga hivyo mob tao. Tumekuwa wengi, we are approaching sijui 60 70 million.
Ndo watu wanaendelea kufinywa.
Watu wanafinywa kwa madinga.
Na mtu anauliza tu unafinywaje? Hii street iko hapo nyuma ya Imenti. Huwezi vuka hiyo street.
Tomboya, Tomboya.
Huwezi vuka hiyo street na ijaanza sahi.
Ronald Ngala, ile ya mabasi za kina nini na madinga za umo.
Za 45 ijaanza sahi. It's a way to get through. Huku kunaitwaje Tea Room? Tea Room utagetaje across bila kupita between matatu?
Tirumu uko chini. Uko hivyo nini itwagaje Accra.
Yes, hizi hii chuo ya sijui Meru ndogo.
Odeon, Odeon, Accra, huko kwote.
It's a menace. Koja.
Koja kwanza sasa katikati ya roundabout.
Koja siku hizi hata yes. Wacha hata hivyo. Siku hizi hata ujuangi ase wakuza hizi nguo wanafaa waishie wapi? Wamefika all the way up to fire station. Kuanzia hapo chini Globe.
Sa imagine Charlene, eh?
Ukuje nao mpaka hapo fire.
Imagine tungefollow plan, ikue madinga zina directiwa design fulani, like mamat zina stay kwa, kama ni Thika Road kwa service lane, unanipata? Juu eventually zinaenda kuingia kwa ile area nilikwambia iko hapo hivyo ukishuka Globe, hiyo area ilikuwa inafaa kuwa ya mamat kama ya mahoka.
Yes. Yes, and that's a very accessible parking.
And they can extend it along the river to make it as big as possible, iende mpaka ile pande ya itogaje Kariokor.
Ishuke mpaka huko chini. Yes. I connect sasa River Road na yes.
Unanipata? Hii pande ya juu ya Thika Road. Sasa watu wa personal wanafaa watumie sasa highway ya juu. Wanafaa watumie highway ya juu watu wa personal sasa, unapata? So unachiki pale hivyo kwa ile tunnel hakutakuwa na bottleneck.
Yeah.
Si ndio? Because watu wa moto watatumia pango huku juu. Watoke Ngara, waende washukie waingie kwa hiyo station. Wenye wanataka kwenda Fig Tree wanaweza directiwa sasa kama wanatumia highway wacheze na ile lane za huko pekee. Unanipata? Na ile lane za huku zikuwe za mapersonal, hakuna bottleneck. So by the time unafika hiyo area umejoin your lanes. Kama ni personal umecheza ile side ya side itakuwa left. Unanipata? Kama wewe ni mat umecheza side ya right. We'll save so much time.
Juu funny enough, yeah, ukishafika hapo Pango, hakunanga traffic. Once you're done with the tunnel, hata wacha the tunnel.
Yes.
Before uingie hiyo tunnel, ukishamaliza, ukifika hapa Pango
Compare kuanga kufikia tunnel.
yes.
Before tuanze kushukia mlima kufikia tunnel, ina hapo ndo compare.
Hapo ndo jam iko.
Because kuna watu wanatoka side ya Muthaiga wanakuja kujoin hapo.
Yes.
Kuna watu wanatoka Thika Road wanakuja.
Yes.
Same thing na Jogoo Road. As in, it is common sense that Landhies should not have traffic and should not have cars apart from personal cars that have to go to town and pay for parking.
Yeah. Yes, juu ina make sense mdhuru wa kufanywa stage na extendiwe all the way to study.
Session ni kubwa, as in, imagine ni kubwa ikiocupy space yote along Landhies ina cover, na bado kukuwe na a direct road inapita straight from hapo study mpaka inakata huko inatokea huko kwa hiyo market inafai kuwa hapo Marikiti inafai kuwa hapo.
Yeah. And then kukuwe na areas za markets zenye si lazima ikuwe ndani ya tao, 'cause why are we having
Unanige? Designated. By the way, for managing garbage actually mtafanya mpaka watu wa nini waweze fanya shughuli yao, watu wa mapunda waweze chukua hizo vitu wakafeed hata vitu. It's a win-win. Unanipata?
Yeah.
But mkiweka katikati ya city, watu wa punda watafikaje katikati ya city?
Hivyo ndo pia mi nasema we don't need a market inside town.
Ma market za mitaa, ma MCA, SGMP, managini this shit.
Shughulikeni. Juu nani anaishi tao ndo tukue na market?
Hapo Doni kuna kavibaya. Roysa kufai kuwa na market hapo. As in inafanyanga mpaka mtu anafikiria Thika Road inakaa sijui aje. It's not supposed to be there.
Hiyo ni highway. Hata hapo 45.
45 hakufai kuwa na market.
As in mmechukua service lane yote.
Ai, barabara ya Waiyaki Way kuna area inafikanga tu, yani ni soko.
Hapo Kangemi.
Choreni. Choreeni. Inafuata mcreate road yenye mtu anaweza toka tu kwa highway aitoke aende kwa hiyo soko, ajoin barabara arudi kwa highway. Unanielewa?
Discipline tunahitaji ni high key.
Tumefunikiana for too long mpaka tutafika hapa hivi. Mimi nakwambia
Ndo maana politicians wamekuwa wakipata pass.
if a tremor hits us yenye hata sasa niseme earthquake, tremor yenye ni deadly, tutajiju. Tajiju. Tajiju. Na mimi nakwambia tuko na kichwa ngumu yenye mpaka mimi najuanga mpaka ma contractor hujenga mabarabara hata kama ni wachinku au kuja naambia mpaka ama MP cheki ya Ma minister actually, cheki hapa hivi haiwezi kuwa hivi, tufanye hivi. Wanamwambia hapana, budget yetu iko hivi, juu mtu ashakula pesa. So kenye tuko nazo hapa hivi, msifikirie ati ni state of the art things. These are mediocrity things that might crumble any time, because if the unajua kuna ngana systems, people, unajua as in kama hizi vitu hazi work hand in hand, ni ufala. Itakuwa very hard for us to even say ati hizi vitu tuko nazo ni solid. Hata ma buildings zimejengwa itakuwa hard kusema ni solid, because everyone tries to cheat their way to get a contract, to get a tender. Hata hizi mabuildings zimejengwa na matenderpreneur wa Kenya, how much research do they do, man?
They don't. Can tell you that for free. Hata angalia mali miujua kuna mali kuna umagendo hata most.
Planning.
Ikifika ni kuweka kitu inaitwa sewer line. Cause my theory is ka West reason hapo Chiromo kuna shinanga na flood. Look at all these buildings. Na watu wote wenye wako kwa hizi buildings. Hizi buildings zote ziko na sewer system yenye inaenda wapi, kwa sababu it has never been expanded. Sewer line ya Nairobi. The same sewer line yenye ilikuwa ina service watu wa West ndio pia ita service watu wa Paipu.
Kama for example, mi hata hapo the most puzzling thing inakuwaga yenye mushangaa, where a mansion stood or a bungalow, all of a sudden kuna ati a story building.
Flat. Yes.
You're using the same old sewer line yenye ilitumiwa na a bungalow. Mtu alijenga hiyo kitu alikuwa anatumia, alikuwa anajenga bungalow.
Nyumba ya probably maximum watu 7 maximum. Bungalow ama hata to go exaggerate watu 10.
Haya, kuna hizi makeja zilijengwa siku za wakoloni, unajua vile zimeoza mpaka mapipe.
Yes.
Zinakuwaga tu na maishu za plumbing. Hamtaki kusema, mnaishi huko mnajifanya ati mnaishi kwa makeja kalikali.
Tunangoja ikuwe issue.
Semeni by this siku moja mtapajipata mko juu ya pupu.
Na ndo maana mimi naendelea kusema that's why I believe watu kama Sabato, watu kama kina Kibe, they have space in this time.
Sewage.
You wanna highlight, you know, what you're thinking, what I'm thinking, but no one is saying. No one is saying that shit.
Na niko sure kuna very many other podcasts or spaces watu wanabonganga hizi vitu, ni vile people keep them.
I be looking. Na try kufikiria.
Mimi nilikwambia hadi tukiingia hata kwa entertainment spaces, wase wa East Side, they have to be like too very good to like even be considered to be as in unaka Khaligraph, he had to be very good ndio kuwa hata considered kwa conversation ya rap. Unapata Wakadinali, they had to be very flawless rapping,
Lazima uko umejia utudu.
Toxic Lyrikali. But wasai pande ingine ikwaga hivyo hivyo, inakwaga we kwa tuna talanta fulani, lakini utasema vitu za ufala tutachazi fly.
Yeah.
I always see nani akichongoa kaush twagaje hu comedian Taingashira, because it makes sense, because hizo bazu kuanga saa ingine ati I be doing this sijui, oh ni kwa ile mkokoteni mkokoteni.
Taingashira. I think ni kwa sababu what we were saying in some other pod, we stopped basing excellence on efficiency.
Na issue acha nikwambie,
Get me right. Acha kwanza niland your point. Namaanisha when how value efficiency, what dictates who gets to something faster ni access.
Access si excellence, si excellence, si excellence.
Si talent. Yes, si work. So unapata, for example, na si kuthrow shade, but if you want to take it as shade, be my guest. Ndo maana unapata mse kama Nikita Kering, wewe na ngoma tu moja.
Watu wamekupea pass,
Uko kwa radio, uko wapi, uko wapi, uko wapi.
hawataki kucritique na you can do better.
Yes. Yes. But angalia kama huu chali Toxic Lyrikali. Umse ni mnoma. Right? But like ukimwangalia, like if I try and look at his lifestyle na the work he is putting in, I add up.
Ni credit. Unaweza ita credit, hata si lifestyle, it's more of credit.
Credit ana street cred hairudi.
Yeah.
As in na si ati
Ama kama inarudi, inafaa kuwa inarudi bigger than what even unacheki unayasema hivyo.
yes. Yes, yes.
Like ni kama tuseme tumediscover like tuseme a new rapper na ni huko majuu, na kama Dochi vile amekuwa discovered. Una vile sasa you can't go past two posts Dochi, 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 Dochi did this.
Dochi. She even won an award.
Dochi was there.
Who has been that exponential huku kwetu isipokuwa Wakadinali? Na hata hao,
Upcoming up wangu hiyo hata
the amount of work Wakadinali wameekelea, obviously as opposed to maybe mtu kaa Kahush.
As in
Na siku hate on Kahush. Sasa hivyo ndo nasema huku Kenya watu chukua vitu personally.
juu pia ni mkali.
Si ati na hate on him bad.
Tunaenjoyingi mziki yako. Ni vile tu tunasema excellence ingine kuwa thrown out of the window tukianza kuangalia sasa access.
Yes.
Unapata saa ingine unaweza feel umsee by then ni deadly, ana deserve kupigwa makofi sana, na mbona mpigii makofi sana? Ka Octo. Octo anafaa kupigwa makofi sana.
Yes.
Like he's like weirdly mysterious and still keeps yo show up bado.
Na mziki yake.
Naogopangi kubonga on issues both kwa mziki, both socially, as in ya put up ya kui hypocrite.
Yes.
Ya nakuoneshanga tu hivi ndo iko. Na inafaa hivyo. Na Wakadinali pia wako nayo power. Ni vile au sasa acha tuwaone.
Tuna cripple, unajua tuna try kukwambia ni,
Acha tuwaone. Wakadinali wako kwa precipice, mu feel hivyo. Wako kwa point ya they have the power to do whatever they can. Whatever they want actually. Bora wai handle vi amazingly well, ikuwe na longevity.
and you see,
Ndio sasa hiyo point isikuwe ati peak alafu anze kudrop, ikuwe constant alafu ama uendelee kurise tena. U create some different type of peak. Kama vile nakwambia huyu boy anaitwa Playboi Carti, anakaa ni kama ame create a different kind of peak in terms of wase wa young huko hivyo.
nakuelewa 100%, but nasema my problem is, unajua kila, it's what I was trying to tell you about nikisema fasting to me is not ati spiritual. Hakuna facet inaweza exist without the other. Unanielewa? As in, hata kama msanii ni mkali to our ears, there is that. Hiyo ni primary. Juu umetoa content tumesikiza. Umetoa mziki tumesikiza. That's primary.
Hapo ndo baseline.
Tukianza shida inakuanga tukianza kuingia kwa hizi factors zingine.
Luku, lifestyle, realism.
We unapambana na challenges gani? Mi napambana na challenge.
Sasa.
Reality yako ni gani?
Gani?
Reality yangu ni gani? When in real sense mi na feel ikifika ni kitu ka usanii, tukue tu wasanii. Tuache hiyo kubeba hiyo blanket. As in, mbona kwa usanii imataka umseni wa east side, umseni wa west side.
Haifai kumata.
East side, west side huku namaanisha of course, you know, mabombena others. Hiyo ndo shida. Ikikam kwa kupewa job, mbona imatter ati lazima ikuwe mse unajua mse, mi najua mse. Eventually ina to cripple socially.
Kama vile tuliwatch ile hiyo The Making of Super Bowl ya Kendrick. Like ase hata wengine hawakuwa my meat.
Yes. Yes, yes.
But they are the industry best players as per the time that show was being done. Now by next year, maybe they'll not be the industry's best players. There'll be new best players who will be required to work together to achieve. Huku hivi sasa kuna hiyo form yenye everywhere unaona tu msee. Maka siku hizi maka ni ka disease. Ukiona msee kwa hii pod uko tu like, I'm waiting for you on another pod.
Juu ni obvious.
I'm waiting for you on another pod.
Ni obvious.
Utaenda kwa pod ka tatu nne alafu okay, umemaliza the pod run. Uingia sasa the media tour. Pod ni run. Pod run. Sha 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 sha. Ni sha sha sha. Unapata? Tour, media tour unajua ni different sasa. Kuna wasee wengi unajua mpaka inafikia watu wa mashinani. Wasanii si wajinga. That's why they never say that shit at radio is dying, sijui TV is dying. Unajua kuna wasee ndio source of info yao. Kama vile umesema, wasee unajua huyo mdem ameshika huko hivyo, wenye wanamjua hata wako kwa mtandao.
Mina.
Kuna hasa wana exist hivyo wako. Msee news umfikia after 3 days.
Yeah.
Ulisikia nini ilifanyika?
Azi. Kama sasa hivi vile tumeona Ndindi Nyoro. He's everywhere.
But you don't even know.
If I was not online, I wouldn't have known.
Yeah. Kuna wasehemu upatana nao huko Kamulu wapi? Mtu ajui nini imefanyika, kwani unamwambia? Ni kama ako maeri, na si hata ana TV ama nini. Hata akili yake click huko. Akili yake kwa mambo ingine tu. Like anaangalia fuck kesho nafaa kunini kudu hivi, nafaa kudu hivi, kudu hivi. Now I get where you're coming from kusema watu wanafaa wadu hivyo. Wa invest in such sustainability. Kitu unaweza sema naweza mkia daily for even 20 years na bado itakupea value.
Yeah.
Na Na be careful.
And you can still do that shit even in your sleep.
Be careful if it's not the internet nini. I don't think hata stima.
Juu hiyo si hakuna hapo, hakuna longevity. Hakuna longevity.
Isikuwe stima related. Hata kama ni seremala. Yes, unaweza tumia hizo machines za zzz, but jua kutumia nyundo, msumeno. Juu kuna yeah.
It starts from there. Because
Siku hizi watu wana shortcut yo.
I hear you, but like nasema it starts from there.
Ni kama vile car drivers husemanga hivyo ati unafaa uanze na manual counter kwa derem deadly aware, because there's so much awareness that's needed kuchange gear, kukanyaga clutch.
Kushortcut,
Hii kwanza automatic ina create madereva wanakuwa kama extension ya machine. And it's very yeah.
and self-driven is even worse. Thank you. Ndo maana nasema tukiput excellence mbele, aita matang.
Mbele.
Sorry to use this example, right? Angalia msee ka Kibe, eh? Huyu msee ubring in numbers. Hatuwezi lie. Na game yoyote iko kwa internet ni ya numbers.
For whatever reason.
Whether it's advertising, whether it's passing a message, whether it's doing whatever.
For whatever reason.
But the fact that no single brand, as in ati sasa watu wameshaji cocoon. Ati now there's like the corporate way of doing things.
At you can't mention the brand if he hajatoa do. You know you can't do that. Na nimeona pia kuna mapod za majuzi manze upuzi. Hata some African podcasts za say I'm not here to just say names because you all know yourselves. As in, kama unatumianga hiyo product, we always say wewe uitumia, by buying it you've already promoted them.
There's that.
So stop being hypocritical. If you're using the product, use the fucking product. Acha kuficha ficha vitu kama mama.
Aya.
Ka bahati yako itakupata, utapigiwa simu ambiwe bro, tunaona tunatumia product yetu kwa hiyo show yako, tunataka kufanya hivi hivi na wewe, na uaccept na ama ukatae, up to you.
Ndo nasema kama for example ati sahi nikuwe natoa energy drink or I have a new beer in town. Use this guy. As in, kwani numbers zina dictate opinion. That's what I'm saying. When we are not focusing on excellence, I feel like Americans focus on excellence.
Yeah.
It doesn't matter.
That's why Kai Cenat is that good.
Yes.
That's why Speed is that good. Na kama ni sport unaweza ona Kai Cenat amefocus on entertainment. Speed ako kwa sports. Wewe.
When it comes to,
Mpaka Speed amevuka mpaka border, ameenda Europe, ameenda wapi, mpaka alimekiwa sijui mayor wapi for a day.
see at it doesn't matter, it shouldn't. Mimi kama niko na bia yangu na nataka mtu kama Andrew Kibe I promote, ama niko na hii food yangu nataka Amerix I promote, his opinions shouldn't matter. At the end of the day, hata wase wanamsikiza ni consumers.
Na pia kukubali kwake na kukataa kwake haifai kumatter to you.
Yes. Yes.
Unafaa take it as it is, because it can fall anyway, because akona principles zake you must respect.
Yes. Yes. Yes.
Unanipata?
Akona preference, maybe atakwambia hii bia mi spend, of which that should be the aim of marketing.
You need to market something you're using.
Yes. And I'm sticking to that again. Usinimarketie Nice and Lovely na ujipaki Nice and Lovely. Me, I have a problem.
Usi market Tecno na unatumia iPhone.
Na unatumia iPhone.
Wewe.
Unless nyinyi kama Tecno basi, that's what I'm getting back to.
Ati uko tu about
Marketing yenyu si about vile mimi kama user nita interact na phone.
Yeah.
Because if it was that, then mi wacheni nitumie hii simu. Or that should be part of the clause. You have to be an active user of this brand.
Yeah. Yeah. You need to.
Kama na market Samsung, watu wa Samsung kwanza wanafaa wasolicit waone, okay, tunataka msanii, hiyo inafaa kuwa tu number 1. Number 2, is he conversant with Samsung?
Kama bia.
Yes.
Kama EABL imeamua kusponsor mtu bia, make sure anakunywa bia. Mpe bia. Acha bia ikwe kwa fridge yake. Wacha bia ikwe mahali pake. Unapata? Wacha bia tu ya atumie. As in, usikuwe mtu mwenye unataka kupeana bia for discount kwa masupermarket, lakini msanii unataka kumpatia na yeye anataka mpatie mpaka liwe ya, mwambie Buda record ma video, kuwa live. Hii bia inafaa kwa fridge yako.
Be about it. It's the only way people buy into it.
Mr. Right unaona uko na tei yako, wanafaa wacheze kiao, inshallah wakupatie pia.
Be about it. Kila video kuwa na yote hii. Ukienda area na kai uzi kwa umeibeba na uambie cheki, mimi kunywa hii drink. It's my drink.
Na ikuwe unapatiwa mpaka zikisha unapiga simu unamwambia zimeisha.
Yes.
Na usikuwe na drinking problem.
We should really,
Sikia, drinking problem namaanisha by the way, big up to Eotwe.
Yes.
Alifanya nika understand what alcoholism is. Unanipata?
Otwe.
Big up to that guy. Omse ni brave mbaya.
Yeah.
As in, hii kitu ni ufai kunywa ikuma, kunywa ati ulale, kunywa usikie poa. Bado ukuwe na senses zako, unaweza enda loo, unaweza fanya nini. Unapata? It's possible for you to drink and not finish. Hata wazungu kuwa na hiyo etiquette, ndio maana huanga na bar kwa nyumba.
Though si wote, of course, but most of them adopted that culture.
Wengine wao. Hata beers kwa fridge, hata saa ya game au kuanga na mabia moja moja, hata after kukula, hata after wera bia moja moja haidhuru. But si ati ukanyagie kreti. Don't like go all in hivyo, as in haita make sense.
Hiyo ndo energy nakwambia naonanga wa Kenya tuko nayo. Unanipata sasa? Like for example, kuna unapata there's this new thing in town. We like go at it, like to the death.
Yes. There's a new bowling sijui what alley.
Then we just,
Yeah, then you stop. There's a sijui what alley imefunguliwa.
that's crazy.
Siku hizi mpaka watu wanangi Panari hivyo sana kufanya ice skating. Hata sijui kama ina exist bado. But kuna time watu walikuwa wamededi kwa ice skating.
Ya Panari sijui wapi, Village Market.
Aya, Village Market. Kwenda bowling watu walikuwa wamededi hapo. As in, it's very weird that we do that. Sijui inaitwa nini hiyo.
Yeah. Acha
Ni kama vile kwa Boondocks ile episode ya black people walikuwa wanaendea chicken, chicken, fried chicken, fried chicken, ikafanya mpaka wakafanywa mbaya.
That would be us.
Hadi kuna ile movie tuliwatch, They Cloned Tyrone.
They watch that movie.
They Cloned Tyrone. Hiyo kitu wameka, as in, unajua black people wanapenda strip clubs, chicken, sijui beauty products, pimps.
Pimps, drugs.
Wameka hiyo area yote imekuwa infiltrated na wameka mpaka mabase chini ya hizo maarea. Mimi nakushow, they got something in the water. Something's in the water. As in, fuck. As in, if someone knows you that in and out, you have to be aware of yourself and never lose yourself. And I appreciate Kendi kujua semanga hivyo hadi kwa DNA. Yes, niko aware, si ni about E, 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 E. Na je kata. Ndio maana mshanga mtu akisema ati yeye hafai kuwa na wake na huyu, hafai kuwa na wake na huyu. No. Yeah, ame acknowledge that life iko all rounded. Maka anakuambia juu ya makuzo wake walikuwa wali change gender, walifanya nini. Unanipata? As in, my auntie is a man now. Uni msee mwenye ametap into kenye inamfanyikia na ame make peace nayo, hana haraka nayo. And ako na time ya kuunderstand, because that's what life is all about.
Yeah.
Uko na time ya kuunderstand.
Na ndo nilisema hiyo ndo shida sasa sisi tunakuanga nayo na feel problems tumeekelewa because of our unawareness, eh?
Mpaka udedi.
Hunanga ever time ya kuthink outside of any box. It's just the usual shit. Hiyo ndo kitu inakusurround. Na ukitry ku break out ni so difficult. Kama sahii ndo nilikuwa nasema sahii ati uambie msee aache employment, it's difficult as fuck.
Nikawa unamwambia bro, acha kunia, chakula.
Yeah, it's difficult as fuck. Though ultimately ndo the goal. Juu employment ukisoma hata kwa it was HR. Tukisoma hizo stages za recruitment, appraisal, it has a maximum.
Na pia kuna excellence yenye iko kwa Kenyan offices.
Na hiyo ndo hiyo nasema sasa, hiyo ndo optimum.
Kuna optimum na kuna excellence ya kufika, kuna excellence ya kufika kwa optimum yenyewe Kenyan offices hakunanga.
Yenye sasa after hiyo yes. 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 Au as in tunafanya track record haimata.
Kuna tu some shoddy work.
And it should, especially in professionalism.
Yeah.
Ndo maana nasema hiyo mambo ya kufunikiana, kuhypiana, it's what brings about kuhypiana ultimately. Wase wanahaipiana tu fala. Oh, hiyo ngoma sijui nini. Zi. Watu wanafaa tu waambiane ukweli. Tuambiane tu ukweli. Kukata maji design fulani, it's crazy. It's crazy. Like ina sound judgmental. But if I could feel ka judgment. Mi mwenye nakwambia by the way, kwa hati yangu, si feel na kujudge actually. Like nikikwambia hujavaa poa, si feel na kujudge. Nikisema mademu anavaa vibaya, si ni observation yenye.
Come mama.
Oh, Shami.
Kuja. Good mama.
Kuna umbu huko. Pole. Light skin upendi umbu.
Oh, shumi, oh, shumi.
Sawa. Umbu imekuuma.
But basically, yeah. Honesty ndo the key.
Yeah.
Ya kutoa hypocrisy, mediocrity na lack, hizo zote na lack too of excellence.
Hypocrisy. Complacency. Yeah. C, C, C.
Kama Bashir alikuwa anasema, shout out to Kisiangani podcast.
Kisiangani podcast.
Latest podcast, fuck underground.
Funniest podcast ever.
What you talking about, like most honest.
Also, who hit it on the nail.
Na most probably ni juni comedians, but
Hit the nail on the head, eh? Asa ni wabaya.
I love their shit. Bashir was trying to say, okay, like kuna wase unasikia wakisema ni businessmen. But where is that business? Mi si feel. Wacha nikwambie by the mse wa Pizza Inn atoke ati ni billionaire ako na madoni nini, mi siwezi kuwa shocked. Pizza Inn is practically everywhere.
Wanjigi.
Yes. Okay, hata yeye ndo uliuliza what's your brand?
Yeah.
Ka iko, wacha tujue basi. Let us buy into it consciously.
Yeah. And I'm talking about not even a nini, make it social. Hata asa wa pizza hii nani, mmemake do mingi sana Kenya.
Hiyo inatutake back to corporate strategies zetu mali CSR imeshakuwa ignored.
We need you social. Poor excellence.
Yes.
We need you.
CSR is part of excellence.
Yeah, we need you to socially impact also, because you've been profit making. Apart from sponsor my events, we need something from you yenye ni tuseme kuna longevity fulani. Unaona vile Nipsey Hussle amefanya mambo mpaka bro wake ameendelea, as in plan inaendelea.
Yes.
Wameka mpaka area ya baga. We need something from the community. Msa kwa mpaka ametengeza area bake. Msa kwa ame give back.
Kama vile M-Pesa wako na M-Pesa Foundation. Props to M-Pesa Foundation juu mi naonanga ina work.
Props to Safaricom.
Yeah, props to, but maybe ni juu si ya Kenyan company.
News semanga
Ina operate under ethos, ni ethos zao ni different.
mwatambui, lakini they are the only people who like take CSR so seriously. They really take it seriously.
Yes, when it comes to
Wase wanafaa kama uko interested in rugby, uko interested in football, basketball, as in even chess.
Do these are the things to uplift. Nothing else is going at it to work now moving forward.
Make even a chess.
Ni skill.
Sasa vijana wanakuja huku nje watakuimba gengeton wote, watakuimba kuimba arbantone wote. Si kitu mbaya kuimba arbantone na gengeton.
Ba sasa hatutakuwa hapo si wote.
Hamwezi imba wote, hatuwezi kuwa marapa si wote.
Si wote hatutakuwa TikTok tukikatana shingo tiki tiki.
Tukifanya mapanga le. Pea wasee options, wase wanataka options. Sasa ukiona wanafanya hivyo ni vile hawana kitu ya kudusa ingine.
I also feel that.
Ni poa wanadu hizi vitu kudini, wadu vitu mbaya, but it's only a matter of time, because unafanya hizo vitu unaanza kuambiwa na mzazi as let it go.
Na zitaleta kama basi sisi wote tunaidu.
Let it go. I let it go. I let it go.
Because even as an industry hatu seek to kuidevelop. Si tumekwama kwa utalipwa na streams. Streams si kitu yetu. Spotify si wewe uliamka asubuhi ukasema ati ni inaweza fungwa, is what I'm saying.
Yes. Yes.
Wanaweza amka asubuhi aseme Spotify is no longer as a DSP.
Kwanza watu wote watoto wa distribute muziki wako na third party. Mko na third party ya DistroKid, mko na third party ya podcasting yoyote yenye unatumia. As in uko na third party yenye unatumia, unalipanga monthly. Unanipata? Mostly hiyo pesa ya streaming inarudingi tu hapo saa zingine nini. Unanipata? Alafu si juu tuko fleeting in culture, hatuna hiyo kitu yenye unaona vile watu wa majuu wanga mpaka ati it's been sijui how many years since this album came out, sijui nini, wana celebrate mpaka anniversary zake mpaka zifike. As in huku hivi ni hard.
Can't have that shit. You have to chase excellence.
Ni hard usikie hizi ma celebrations.
Oh, ndo nilikuwa nakwambia point ya Bashir akisema unasikia msee ati is a business where hizi biz ziko sizioni.
Big up my page.
It's been hard to see. Unajua ukisema ni business, it means you founded a company from scratch yenye tunajua una doing hii kitu na hiki, even
Kama nasema big up Miss Ruby.
yes.
As in oni dem ameka bado award show ya hip hop on the map every year.
Yeah.
Ana give back to hip hop bado.
Na anaifanya like yes.
Excellent. Mpaka watu wame yaani angalia all the years kuna wangana very new faces every other time apart from rappers wanaekelea kazi kama Kardinali.
By that hata hawa se tunasema wa give back. Si hata muorganize tu award shows. We don't even have award shows for anything.
Asa mpaka tuende kupigania Trace. Wanaenda kupigania huko Trace sasa watu wetu. Upuzi. Tuna
Kama Tusker Project Fame, if it was powered by Price Waterhouse Coopers.
yeah.
Wase, the PwC.
Nilikuwa nimesikia kitu kila wiki mpaka nilikuwa nimestick.
Powered by
Hata sikujua ni nini, na nilikuwa mtoi, sikujua ni nini.
Thank you. Hata mimi nilikuja kuijua when I was applying for a graduate position there, which of course I didn't get, but hey, what's up, PwC?
Yeah. Mimi nilijua nikiingia KCA. Yeah. But
They sponsored a thing. A thing.
Yes, they did something.
Fanyeni kitu. Fanyeni kitu. Award show na mseme tu wina msanii ampata 1 million cash prize.
Big up Festive na ule msichana Boina. That is something.
How?
As in, afadhali kuna some cooking show inaendelea kama ile ule dem wa UK, ule wa chicken shop, Amelia.
Oh. Yes. Yeah, Amelia. But she's like OG at that shit.
Sasa Boina anaweza chukua hiyo idea, I take it up a notch vile watu wanaambiwa wangu na uweke YouTube na ucheze kaa wewe ucheze.
Vile tumengojana na Owiti acheze kaa yeye.
Na wiki tunakungoja.
Girl. As in umeenda
Watoto waingie academy. Watoto waingie academy.
na bado uwa Kenyanize design unawaonyesha no matter what, home is where it's at.
Yes. Basi lazima kamchezea Harambee Stars unless tumeimprove.
No, simaanishi hivyo. Na
Unless napea disclaimer, unless tumeimprove mambo yetu ya madaktari, mambo yetu ya kuhandle maplayer wetu, au FKF wameimprove mambo yao. Big up the new coach, alikuwa former coach wa Manchester. Big up, big up, big up Oniga, Ben Mark.
yes.
As you know, msee ni mdeadly, acha afanye mambo tuone.
Kama ile video tuliona wale watu wadogo wakicheza.
Anaitwa Ben Mark, I think.
That was like so impressive.
Na wamejaa Mathare huku, wamejaa huku Umoja, Maisa, ligi ndogo.
Hiyo ndo nasema like it's about kitu sahii tunafaa kuamka tuone. Napenda tumecommand attention kwa internet. Like Kenya on the internet map. Tuko hapo.
Everyone is now mentioning our country.
Sahi ni tutumie hii kitu kucover vitu ziko kwa ground. Juu ni vitu amazing.
Yes. Authenticity.
Ukipata watu hii wanacheza sijui ni record that shit, tag wase wana matter.
Yes.
Wase wana matter ni ma football clubs, wase watch ma game nini nini.
Mascouts. Mascouts.
Ikifika game zetu hizi tuna organizing za home home. Kweni intentional. Hata si basi tuko hata sina halftime show.
Show me. Si lazima hata halftime show.
I mean vitu as in kitu, because halftime show by all means hiyo ni kitu ya kuleta mtu game.
Vitu kaa hiyo. Yeah.
Nikikwambia ati Miss Mandy ana perform even for just 20 minutes na it's free to watch her as long as umebuy tiko ya so.
Yes. Yes, cause
Ai, tunajaza hiyo study.
Kabaya. Unacheza sadi kabaya.
Tunajaza study and na nikasema, you remember rugby za Masaku?
Na hadi ndio wabaki second half unaweka ingine ikiisha.
Hivyo ndo nasema, unakumbuka ka rugby za Masaku? Si tumeka sherehe, we want to make it clear. Ukifika unaingia game. Hakuna shenanigans. Mkitaka kuwasha music sawa, endeni mkawashie huko mbele nini nini, but that should not be allowed to happen.
Hapana, to watch game.
Kujeni to watch game.
Na mabia tu.
Yes, it worked for Nelson Mandela in Invictus. So watch your film.
I think.
Yeah, football play, yeah, rugby playing.
Natambua rugby league yao though.
Yes, like
Nimewatch rugby league yao mbaya kwanza 15th. Nanga interesting.
basically I think the storyline was to stop making it feel like a white spot. Walitembea kwa all the hoods wakicheza na local teams and everything. So hivyo ndo namaanisha like hiyo intentionality ikakuwa too strong. Kenya sisi wengi tunaweza kuwa like a rich nation. Sisi wengi, we are 50 million. Tukakuwa tina like 1 million football players. Tuko na sijui na
Tuko tuna order. Ati kila county iko na mpaka watu nini tao yake, hatu kuja area moja. Tuko tuna order, tuko tu wazungu.
yes, kila county iko na league yake yenye ina operate. Alafu there is now the league ya Kenya sasa.
Tujenge madam, makanal.
Si hard. I feel like Kenya is very beautiful. Ndio maana mzungu alipenda Kenya. Kenya is the only place utaenda mahali kwa mountain na the another place is as dry as Chalbi Desert. I don't think there's anywhere else in Africa kuko hivyo.
Na kuna bado ocean.
Yes.
Kuna bado lake.
Kuna ocean, kuna lake, kuna forest.
Kuna game park ndani ya city.
Tunaweza toa watu makosa sahi. UG hawana ocean.
Kuna game park ndani ya city mpaka tumeencroach, mnaanza complain about the lions coming. No.
To a neighborhood. Do you know how badass that is? That wewe umeamka tu umecheki ma lion. Okay, ni mbaya that zina break out, but
Tumeencroach.
your thought.
Hadi roasters, monkeys.
Kenya is a gem.
Yeah, they're a beautiful country.
Na ndo maana wazungu wakikuja huku au flourish.
Wanakwama. Black Americans wameshaanza kuja huko.
No lie. Yeah, because hata ukiangalia rich, Reach yetu iko everywhere. Consumption ya kila mimi nimeenda counties. Watu wanaongea Kiswahili siku hizi si ka kitambo. Unajua kitambo kulikuwa na the kiushago feeling yenye unge shake off. Siku hizi hakuna hiyo feeling. I mean, kila mtu anaelewa Kiswahili.
Azimaka tumeharibu mpaka ati ma vitu kama coffee. We had coffee, we had tea,
Let's bring that shit. Msha solve and as in kufungua tu factory 4. Umesolve unemployment problems, I don't know for how many people.
we have pineapples. And if you don't know ati, Kenya has the best sausages through Farmer's Choice.
Yes, from Farmer's Choice.
We're like in the whole of Africa, like we have the best.
And na Farmer's Choice ni washoke, ndo nasema wazungu wana flourish kwa sababu it's not even a Kenyan company. But the way they operate within resources zetu wanakuwa excellent. It's just our mode of operation.
Imekiwa better. Imagine wanaweza kuwa better kabisa.
Yes. That's the point.
Mimi naanza kusema, if you watch Kino Eves, amefika South Africa and his comment was Kenya was his best country.
Yes. The most pleasant country was Kenya.
Yes.
Many, many people hata nimekuwa naona wanasema about Kenya, this Kenya, Kenya, Kenya.
Take that.
Si ni wanoma. Tunafaa tu tuache mediocrity fulani iko hapa katikati.
Inshallah. A lot.
Yeah.
Anyway, Shtundu is back.
Yeah, we back ranting on these streets.
NipeShtundu will be coming maybe twice a month. We'll figure that out, but iko area.
Yeah, man.
Inshallah.
Inshallah, bye, Ibada.
And have a good Ramadan. Have a good Ramadan, man.
Yeah, blessed Ramadan.
Ramadan. Eid Ramadan Mubarak.
Inaitwaje? Niko Ramza.
Tuko Saum.
Saum.
Saum ni the first.
Yes, Saum.
Anyway, shukran.
Shukran.